Yes, kama kawaida mimi naitwa Mohamed Gawaza na ni mjasiriamali, vile vile ni mwalimu. Nafundisha mambo mbalimbali jinsi gani ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Katika episode nyingi sana huwa tunaelezea jinsi ya kufanya, jinsi ya kutengeneza na jinsi ya kuunda bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Sasa leo ni zamu ya utengenezaji wa shampoo, na leo mimi nitafundisha somo hili hapo ubaoni kwa mtu ambaye anataka atengeneze shampoo labda lita 10, 20, 30, 100 mpaka lita 1000. Anatakiwa afanyeje? Vile vile kama hajui vifaa, labda vifaa ni kifaa gani atumie, malighafi gani atumie, hizo zote mimi nitamfahamisha leo kupitia YouTube channel hii Gawaza Brain. Cha msingi tu kama hujasubscribe kupitia YouTube yetu Gawaza Brain, unatakiwa subscribe, unatakiwa share, unatakiwa like, unatakiwa uoneshe na wenzako kwamba hichi kitu kweli ni kizuri na jamaa amefanya kitu ambacho kinasaidia watu wengi. Tuache mambo mengi sana, twende darasani. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinahusika katika utengenezaji wa hizi bidhaa. Sababu sisi nataka tudine shampoo leo, tuandike kabisa hapa.
Sana roho inaniuma, japo kuna watu walitaka nife nikufe, ila bado napumua, naomba niepushe na roho za baya wasio na haya. Kwenye kazi mimi nipige dua, ukisema yes siku moja, najua mambo mengi yatanyoka, kumbuke na mwanao siku moja, ya dunia yapo mengi nayaona.
Of course mimi nafahamu kwamba shampoo ni bidhaa ambayo inatumika kwa ajili ya nywele, kusafishia nywele, kuondoa mba, si mapunye mapunye, matatizo yote ya nywele huwa yanasafishwa na shampoo. Sasa shampoo sio lazima itengenezwe kiwandani, labda watu kama watu wanavyofikiria. Kama unavyozungumzia issue labda ya sabuni, sio lazima itengenezwe kiwandani. Kuna watu siku hizi tunafanya local, tunatengeneza sabuni at the same as they produced at the industry, kama zile zile ambazo zinazalishwa viwandani. Sasa shampoo vile vile, mtu anaweza kukaa nyumbani kwake akapata vifaa akaweza kutengeneza shampoo ambayo itakuwa haina shida, itakuwa haina effect yoyote katika matumizi. Cha msingi tu, sababu tunatumia moja kwa moja katika mwili wa binadamu, basi mimi ningependa nimshauri mtu ambaye atatengeneza kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya matumizi yake mwenyewe binafsi nyumbani, anatakiwa atengeneze kwa kiwango ambacho kitakuwa ni kina quality nzuri, na hichi sio kwa quantity, hichi ni quality. Tengeneza kwa ubora ambao unahitajika na ubora ambao tunauhitaji. Hii ni video ya kwanza ambayo mimi nitaelezea jinsi ya kutengeneza, nitaelezea vifaa malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wetu wa hii shampoo. Ukisikia neno malighafi ndio vitu ambavyo vinaunda hiyo shampoo, yani ni raw materials. Maana yake kama hautakuwa na raw materials, hautakuwa na uwezo wa kutengeneza hiyo bidhaa ambayo unahitaji. Kwa hiyo mimi leo nitakuandikia vifaa ambavyo vinahusika. Vipo vingi, lakini nitaandika hapa vyote, kifaa cha kwanza mpaka kifaa cha mwisho.
Ila mwanao nimekumisi sana, mwanao
Kitu cha mwanzo ambacho huwezi kutengeneza shampoo, lazima kitu hicho uwe nacho ni sulfonic acid.
sio marudio na kwanza jana, nitajitahidi niutumie vyema.
Kama hauna hii katika process nzima ya utengenezaji wa shampoo, ukiwa nyumbani hauwezi kutengeneza. Na kitu cha pili ni stress. Kitu cha tatu ni soda ash light. Kitu cha nne ni glycerin.
Mwisho mama,
Kitu cha tano ni CDE.
ingine ni furaha ila kwangu
CDE ni nzuri, lakini mara nyingi mimi muda mwingine huwaga siitumii CDE. Kwa hiyo hata wewe muda mwingine inawezekana usiitumie, unaangalia na matumizi yako, lakini ni nzuri sana, inasaidia sana katika utengenezaji wetu. Na kitu cha muhimu zaidi ni Centrimide.
nikwambie,
Kama hautakuwa na Centrimide, ni bora zoezi zima listopishwe, sababu hii ndio tiba yenyewe. Ukisikia Centrimide ni tiba ambayo inasaidia kutibu ngozi, kutibu mba, yani kumtibu mtu kutokana na matatizo yote ambayo anayapata. Basi Centrimide ni kitu ambacho ni bora kabisa. Na tutakuwa na kitu kingine hapa, CMC kwa ajili ya kuongeza uzito, au mwingine anaweza kutumia sodium sulfate.
umeacha nafsi na mimi wengi wakiwa
Unaona eh? Sodium sulfate, au mwingine akana kitu kingine hapa, akana perfume, kwa sababu shampoo inatakiwa inukie vizuri, akaweka perfume. Mwingine akatumia na chumvi kwa ajili ya kuongeza life span. Chumvi katika shampoo inaongeza life span. Labda shampoo itakiwa ikae tuseme itakiwa ikae ile miezi 10. Ukitia hii chumvi inaweza kufika mpaka 1 year,
ukisema yes
mpaka mwaka mmoja na zaidi. Kwa hiyo chumvi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Vile katika utengenezaji wetu wa shampoo. Sasa hivi ni vifaa ambavyo mtu akiviangalia kwa kawaida sana anaweza kaona, ila upatikanaji wake inakuwa ni sometimes ni shida. Sasa vifaa sisi vinavyo, kwa mtu ambaye anahitaji vifaa na anaweza akanipigia mimi simu muda wote nikamfahamisha. Namba yangu ya simu kuna hii hapa 0718 5676 89 na namba nyingine 0684 8631 38. Kwa hizo zote namba zipo WhatsApp. Kwa mtu ambaye anahitaji vifaa hivi anaweza akavipata muda wote. Vile vile tukumbuke katika utengenezaji wa hivi vitu kuna vifaa ambavyo vinatumika, kuna vifaa vya kinga ambavyo mara nyingi huwa vinakuwa vinatumika. Kwa vifaa vyako kwanza utakuwa na maski, utakuwa na gloves, utakuwa na boots, utakuwa na kofia. Kisha kitu kingine cha muhimu vile vile ambacho natakiwa uwe nacho ni beseni au ndoo. Utakiwa uwe na mzani kwa ajili ya kupimia hivi vitu hivi na hivyo vingine vingi mpaka huko mwisho. Hii ni process nzima ya utengenezaji wa shampoo. Sasa hapo tumeangalia tu vifaa katika hii episode ya kwanza, lakini katika episode ya pili mimi nitakufahamisha jinsi ya kutengeneza. Labda uanze hiki, ufuate hiki, ufuate hiki, na katika episode zinazokuja siku za mbele tutaangalia jinsi ya kutengeneza kwa vipimo. Sasa ukitaka kutengeneza labda hii kilo lita 10 ya shampoo au lita 20, unatakiwa uweke sulfonic kiasi gani, uweke kiasi gani mpaka kufikia huko mwisho kote. Sasa hizi video zote hizi zinazitoa kwa sababu gani? Ili ziweze kusaidia watu waweze kutengeneza bidhaa zao ambazo zitakuwa zina shida bila effect yoyote. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Nakukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi tumia nafasi hii kusubscribe kwa sababu itakuwa ni muhimu sana kwetu sisi na kwako wewe pia. Hatakuwa unasumbuana, utakapotoka tu video mpya utakuwa moja kwa moja umetumiwa message kupitia email yako. Till next time, tukutane katika episode inayokuja ya pili. Thank you.